Unajua Wakristo na Waislamu sawa na mti. Mti unaujua? Ushawahi kuona mti una mashina mawili? Mti asili yake shina ni yale matawi.
Ndio anasambaa.
Sasa sisi wote asili yetu ni baba mmoja.
Ukisema kwamba Wakristo wengi wanatoa sana, kuna kitu gani ambacho Wakristo walikufanyia na unawakumbuka? Kwa sababu ulikuwa unaongea siku hiyo nadhani ilikuwa sio kuna msiba, sijui ulikuwa unatoa mawaidha na ile clip ilitembea kidogo kwamba na wasifu sana Wakristo. Kitu gani ambacho walikufanyia Wakristo na ambacho hadi sasa hivi wewe unafurahi?
Mimi bwana, Wakristo, umeona huu mji wetu, navyoishi mimi, tunaingiliana katika misiba yetu. Anapokufa Mkristo mji huu wa Kwembe, Waislamu wengi sana wanaenda. Anapokufa Muislamu mji huu wa Kwembe, Wakristo wengi sana.
Wanaenda
Na misiba yote ya Kiislamu mji huu wa Kwembe, shekhe ndo mimi.
shida wewe lazima uzulie, labda uwe umesafiri.
Labda niwe nimetoka, tunaenda na vijana wangu.
Okay.
Sasa katika misiba sisi tunatumia fursa ya kusema. Yaani mimi nasema sana katika msiba kwa sababu hawaingii msikitini wengine, Waislamu wengi hawaingii msikitini.
Kwa sababu kuna watu wengi.
Sasa tunatumia fursa ile ili kusema maneno makali pale katika misiba.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Alafu tuna tabia ya kuchangisha pesa katika ile misiba. Sasa wanaotoa Waislamu na Wakristo. Sasa maneno yetu sisi na hawa vijana wangu, hatumsemi mtu mmoja. Mimi ninaposimama kusema katika msiba na wasema mpaka Wakristo.
Sawa kabisa.
Sawa? Na tukiwa tunachangisha pesa tuwachangisha mpaka kwa wale, kwa sababu wamekuja kwenye msiba. Sasa zile pesa huwa zinafanya kazi ya ule msiba. Unajua msiba, unajua mwingine kaumwa sana, unajua ile. Kwa hiyo jamani, kaumwa ndugu yetu, sasa tumstirini. Tunatumia ule ubinadamu wote tuliokuja hapa, tumstirini ndugu yetu. Unajua Wakristo na Waislamu sawa na mti. Mti unaujua? Ushawahi kuona mti una mashina mawili? Mti asili yake shina ni yale matawi.
Moja. Ndio anasambaa.
Sasa sisi wote asili yetu ni baba mmoja,
Lakini matawi yako
ndo yamegawanyika. Kwa hiyo mimi ninaposema nasemea ule mti, kwa kuwa sisi wote shina letu ni moja, huyu ni ndugu yetu. Kwa hiyo kaumwa, tuna deni hapa la 800,000. Hawa washafiwa, wasilie mengi tena, wakalia kuondoka mtu, wakalia nini, walie kubaki kule kuondoka mtu tu, wasilie madeni.
okay.
Sawa sawa eh? Sasa pale ndo tunachangisha pesa. Imepatikana jamani, imepatikana 500,000. Twawapa wale wafiwa, au laki au 70. Sasa na wao jamani, kweli mmechanga, lakini na nyinyi hii 20 mashehe na nyinyi mkapate mafuta ya taa, kwa sababu tunafanya kitu kinaitwa ikiramu.
Okay, crown.
Kinaitwa ikiramu. Sasa mimi mpaka misiba ya Wakristo, sisi huku si tunakutana, tunakwenda. Tukishaenda, kwa sababu sisi katika mji wa Kwembe twaishi kiujamaa.
Ndio inavyotakiwa.
Wakristo, Waislamu, nini, viongozi wa Kikristo wanakuja katika msiba, viongozi wa Kiislamu tunakwenda. Sasa ilifikia hatua wale misiba na kwenda katika misiba ya Wakristo tunasema, tunaye shekhe hapa aseme, tuampa dakika 10. Sasa mimi nasema
Okay.
hilo swali lako nalijibu hivi.
Ndio.
Mimi niliwahi kuchukuliwa katika misiba mmoja wa Wakristo mingi, wana tunakwenda kwenda Nikaambiwa tuna shekhe hapa, tunatoa mawaidha. Kuna msiba mmoja wa Wakristo walinichukua mimi, walikuwa wanakwenda kuzika Mbeya. Wakasema shekhe, lakini usivae kanzu. Nikasema sawa, mimi wa muda mwingine sivai kanzu.
Sheikh ni shehe tu.
Sivai kanzu kabisa muda mwingine, kwa sababu lazima tuwe tunachanganyika. Umeelewa vizuri eh? Hata swali hili Mtume aliulizwa siku moja na sahaba wake, aliambiwa ma dinu ya Rasulullah, dini ni nini? Yaani unaposikia dini ni nini? Yule Mtume akasema dini kuwa na tabia njema, wal muamalati. Muamalati ni mchanganyiko, yani michanganyiko, miamalati kuingiliana.
Yani huku unafanya hivi, wa huku anakwenda huku, unajua ile, yani watu wanaingiliana. Sio ukiwa shekhe ndo ukae tu hivi.
Wewe ndio shehe, muda wote utakuonekana shehe tu, uingiliane na watu wengine.
Yani dini mwe unachanganyika. Siku nyingine shekhe unapita kwa wahuni. Jamani, habari zenu, kwa sababu wanaochimba kaburi sio mashehe. Wanaochimba kaburi wale masela wahuni. Kwa hiyo wale usiwadharau wale. Wahuni hata kwa kutwa wanavuta bangi. Jamani, salamu alaykum. Wa alaykum salam shehe, kwema. Sasa jamani hata shehe katusalimia. Umeona ile walevi unasalimiana nao. Yaani ukiwa kiongozi lazima usichague watu tena, kwa kuwa wewe ndo mchungaji, ndo padri, basi wewe saa zote uko kwenye gari tu VA. Siku nyingine unatembea kwa mguu, unawasalimia wale wahuni, masela, madada poa wale. Jamani akina dada hali zenu, hamjambo hapo eh? Kaka sheka tutizama vipi? Kwa hiyo inakuwa hivyo, ndo dini. Kwa hiyo mimi nikatoka nao wale msiba wa Kristo. Unajua Wakristo walivyo, wako very smart wale jamaa. Tukaingia kwenye kosta, wakachukua kama kosta tatu hivi.
Okay.
Tukaenda kuzika Mbeya huko. Mimi nikapanda katika kosta moja ya mbele ile. Kuna utaratibu wa kwenda kuzika misiba ya Wakristo kwa Waislamu. Sisi Waislamu tumefundishwa namna yake. Mimi nikakaa ile kosta ya kati. Tukaenda. Kwanza wakasema shekhe, kwa kuwa tumekuchukua 170,000 weka nyumbani.
Isaidie kwanza.
Wae nyumbani kwa wae wanakula mchele, samaki. Na mimi hata katika misiba huko wanawaambia jamani mashehe twapenda sana sisi wali samaki, wali kuku.
Samaki. Mashehe.
Mashehe Wali samaki, wali kuku, sio kula ugali na kachumbari, sio mzuri.
Nyinyi kula samaki wali. Ugali ampendi.
Na viongozi ndo wanatakiwa wale hivyo.
Ampendelee sana. Wale hivyo. Ugali.
Ili wapate akili, nguvu ya kusomesha.
Oh, mchele na samaki.
Kula miogo ya kukaanga ukawa unasomesha dini.
Uwezi?
Kula miogo ya kukaanga na kusomesha dini.
Haiwezekani kabisa.
Au unakula mahindi unaweka na ndimu hivi unasugua. Haitakiwi ile. Ule udhalili ule.
Hiyo haitakiwi.
Haitakiwi ile.
Akili utapata wapi?
Akili inafubaa, kula wale dagaa wale nini, akili inafubaa, sio mzuri.
Lakini
Dagaa unakula unachanganyia tu dagaa, samaki, rage, nini, mchicha, juisi, ndio hivyo.
ndio.
Sio ndio iwe mboga ukaweka ndani midagaa kilo nzima. Haitakiwi ile. Sio mzuri. Unajazaje dagaa ndani? Sawa, sio utaratibu ule.
Shehe gani mwalimu wa mada unafundishaje watoto?
Huwezi kufundisha vile.
Ukikumbuka tu dagaa nitachambua vipi?
Kwanza ukinunua dagaa ukiweka ndani, maisha tena hapo unaona ushamaliza, kwa sababu hata ukipata 1000 ushalizika. Ndio maana wale wanawake wanaondoka, kwa sababu dagaa unaona mboga si ipo, unabweteka.
Ushalizi. Unakuita.
Mboga itakuwa dagaa she.
Hamna. Haiwezi.
Dagaa kilo hawaishi wale.
Kilo. Tena unapiga kidogo kidogo.
Ule umasikini ule, kuweka dagaa ndani ni umasikini mkubwa kabisa. Shehe usiweke dagaa ndani. Mimi nakwambia.
Maskini.
Nahisi media nawaambia mashehe wenzangu. Ndani kuna kuwa na mafriji, kuna kuwa na nyama. Naona wanamejaa mle, sio dagaa.
Maskini.
Umaskini ule. Nikapewa 170,000. Nikaambiwa hii acha nyumbani.
Acha nyumbani watoto.
Nikapiga tukaingia kwenye gari tukaenda huko, wakaimba kule kwa, na kule nilipofika nikatafutiwa hoteli. Kamba shekhe, sisi kuimba ibada, kufumba macho ibada, we haya ya kuhusu. Ikatafutwa hoteli kulala sijui shilingi ngapi, sikumbuki vizuri. Mimi nikaamba kalale tu.
Ilikuwa nzuri kabisa.
Mzuri vizuri.
Okay.
Nilipofika kule nikatafutwa hoteli, nikaambiwa, nikatengenezwa chakula kimoja maridadi. Akachinjwa kuku kule, nikawekwa wali kuku, unajua.
Si unapenda wali?
Basi siku ya pili walichelewa, wakazika siku ya tatu. Na kuzika pale kwenye msiba pale pale, wakasimama, akasimama yule mwenyeji akasema, jamani, tuna shekhe, tumetoka, tuna kiongozi wa dini, tumetoka naye Dar es Salaam, ni jirani yetu, ni ndugu yetu, tunafanya mengi kule, tulikwenda wengi, kuna watu tulitoka nao huko.
Tunashirikiana.
Basi wakanipa maiki, tukasema, nilisema sana. Wakasema shekhe, pia zile habari zako za kule na hapa zifanye, tukachangisha, ilitoka milioni kama na 200,000 3.
Unachangisha unataka nauli?
Tulichangisha ya tupate msiba, yani tuchangishe, yani kuchangisha kufanya ikiramu.
Okay.
Kama vile Misibani, unajua watu wengi hawaingii makanisani wala watu wengi hawaingii makanisani. Sasa kuna makanisa yanajengwa, misikiti inajengwa. Jamani, kuna kanisa letu, kwa hiyo kwa mkusanyiko huu tupate hata 300,000, unajua ile. Tulichangisha pesa. Basi tukachangisha pesa tukaacha pale. Wako vizuri wale jamaa. Nawaambia wako vizuri. Hilo nalikumbuka na mengine mengi. Hatuwezi kuyasema tena katika media. Lakini ndo utaratibu wetu sisi watu wa dini. Yaani watu wa dini sisi tuna tabia ya kuwa na ikiramu, yani tufanyiane ikiramu. Unajua ile hata hii dini ukitaka uwe na wafuasi lazima uwe mkarimu. Dini haitaki uwe mkali mkali.
Mkarimu, lazima mkarimu.
Lazima uwe mkarimu ndo watu watakufuata, watakunusuru, watakutizama, hivyo dini haitaki ukali ukali.
Na unayaishi hayo. Na unayaishi hayo.
Ndivyo inavyokuwa. Hata viongozi wa mji wa karimu.